Naam, na Watanzania wawili wanaoishi katika moja ya eneo lililokumbwa na mashambulizi nchini Israel kutoka kwa vikosi vya Hamas hawajulikani walipo. Ubalozi wa Tanzania nchini Israel unasema hauna mawasiliano na raia wawili wa Tanzania ambao wanakaa eneo la kusini mwa Israel ambapo limeshuhudia mapambano baina ya wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas na jeshi la Israel. Na kwa mujibu wa BBC, balozi wa Tanzania nchini Israel Alex Kalua amesema kuwa mpaka ifikapo leo asubuhi ubalozi huo umekuwa na mawasiliano na Watanzania takriban 350 waliopo nchini humo kasoro raia hao wawili ambao ni wanafunzi. Na tutaendelea kuwafuatilia Watanzania wawili ambao ni wanafunzi waliokuwa wanafanya mafunzo ya vitendo kusini mwa Israel. Tunafanya jitihada za kuwapata kwanza ili kufahamu walipo na hali zao, amesema balozi huyo Kalua. Aidha, ameongeza kuwa wanafunzi wengine takriban ya 260 kati ya Watanzania zaidi ya 350 wapo salama katika maeneo mbalimbali nchini humo na wamekuwa na mawasiliano na ubalozi. Pia amesema kuwa wanaendelea kufuatilia hali ya usalama nchini humo ili kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa salama. Tunafuatilia kwa ukaribu na tunaendelea kupata taarifa kutoka mamlaka ya Israel kuhusu hali ilivyo. Tunaendelea kufuatilia na kueleza waliopo hali ilivyo, alisema balozi huyo. Na hivi kwenye simu, kwenye line tuko naye hapa Mheshimiwa balozi ambaye ametoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo la wanafunzi wawili kutoonekana. Na huyu hapa Mheshimiwa.
Kwa upande wa Tanzania hasa, kwa sababu mimi ni balozi wa Tanzania, tuna idadi kubwa kidogo wanafunzi wanaofanya mafunzo ya kilimo. Tuna wanafunzi 260 katika taifa hili, na baadhi ya hao wanafunzi wanafanyia mafunzo katika eneo ambalo lilikumbwa na mashambulizi, eneo la kusini. Na mpaka sasa hivi tunapoongea kuna idadi ya wanafunzi wawili kati ya hao wote ambao nilikutajia ndio bado taarifa zao hatuna. Tuna mmoja taarifa zake tulikuwa nazo, alikuwa amejificha kwenye handaki, na tunashukuru baada ya kuwasiliana na mamlaka wameenda wamemwokoa, na tunapokea taarifa kwamba tayari wamemwokoa na wamenitumia picha, wako kwenye gari wanaenda nao wanampeleka sehemu salama.
Na hayo ni mawasiliano ya moja kwa moja na Mheshimiwa Balozi Alex Kalua, balozi wa Tanzania nchini Israel, akielezea hali halisi ilivyo. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii na Instagram, Facebook. Asante na kwaheri.